Ah, ndugu yangu.
Shwari.
Fresh.
Kama kawa.
Mimi si mmefunga. Mbona unafanya biashara tena?
Nini kufunga mwezi mtukufu? Tumefunga sasa. Ukifunga ndo fanya biashara. Tunafanya tunatafuta tafuta kariziki.
Ah, mnaruhusiwa kumbe.
Unaruhusiwa unafanya biashara ili angalau watu upate kapesa fulani jioni kwenye iftar, usije ukaiba. So unafunga siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, afu inafika jioni huna hela, unaenda kuiba iftar.
Aha. Ah, ndo kaamua uze pipi pipi vijojo hivyo.
Nipate chochote kitu angalau.
Hebu nipe kimoja ni brace biashara, si unajua.
Mwezi mtukufu ni mwezi wa kurejea. Kila mtu unakaa kwenye ramani hivi. Mbingu tunaitafuta kwa nguvu zote. Unafikiri eti mbinguni naingia kizembe? Lazima ufanye kazi kweli. Tafuta namna ya kujipendekeza kwa Mungu akuone. Fanya chochote kile. Mimi nafanya hivi biashara. Lengo ni kuepuka wizi. Sababu mimi sishindwi kusema nifunge siku nzima afu jioni niibe iftar.
Migwanda yako ile ya kiafande ya kinini ile ya kikonda konda ile. Upendezei. Ila hapo mzee. Yo yo yo. Mule mule.
Ah?
Umetokeza, hebu nipe nyingine mwanangu.
Ah, mbona una nini?
Sasa mwanangu mimi nakusifia kote huko mzee wangu kweli.
Ah, hata kama sasa biashara itaishia hapa hapa.
Shafunga. Funga mwanangu unakuwaje mchoyo wewe?
Kwa hiyo ukifunga ndo unatoa toa tu vitu ovyo.
Si ndio baraka hizo sisi wenye njaa tunapopita hivi mshikaji.
Ah.
Aje basi kitu hicho.
Uniletee wateja sasa, huo unawaambia kama Ndaro amefungua biashara pale mwezi mtukufu pale nje ya geti lao tu.
Sha posti.
Amefungua biashara. Unitagi.
Nisha posti huko mimi.
Unitagi sasa.
Na kuposti kinoma yani.
Uambie watu nimefungua biashara.
Ndaro mapipi.
Hivi zikisha hizi sinalipa kodi eti.
Hizi. Yeah. Mimi naheshimu sana majumba ya watu. Baba wa watu huwezi jua ametoka wapi nyumba.
Mi kodi sijalipa na.
Fanya ulipe mwanangu saumu.
Ehe, afadhali leo nimewakuta. Safi sana. Ah, wewe tumemalizana eh?
Mzee si nimemtumia jana bwana.
Safi. Ndio napenda vijana kama nyinyi.
Nishamaliza bwana. Sasa nimeshamaliza.
Safi sana. Wewe mbwa.
Sasa ndugu yangu. Shwari. Baadaye au sio?
Hapo hapo.
Jioni basi.
Hapo.
Baada tumaliza kodi. Hivyo kijana, kwa sababu ndio hujulikani wewe mwenye kofia hiyo, mwanajeshi mwenzetu, wewe polisi, wewe mgambo, mchawi. Ndugu yangu, kodi yangu unanilipa lini? Usiniangalie hata siku moja. Naomba niambie kodi unanilipa lini?
Sasa mzee, huoni mwezi mtukufu lakini.
Mwezi usiniingilie mimi katika mwezi mtukufu na kodi yangu. Acha mambo ya kipuuzi. Unanilipa lini kodi yangu?
Sasa mimi nakulipaje wakati nimefunga?
Kwa ukaamua uanzishe na kibiashara kabisa.
Sina natafuta ifta.
If hapa mimi naweza nikapata kodi yangu hapa.
Yaani nikiuza hivi pesa nayoipata nanunua ifta afu nakuwa naweka nyingine kwenye kibubu ikijaa nitakupa hivi.
Naomba kodi yangu leo leo, kwa sababu umenizungusha miezi mitatu. Miezi mitatu pipi.
Afu
Uuze pipi upate kodi ya miezi mitatu. Acha ujinga.
sikia sasa. Yaani unaona hii biashara humu mimi inabidi nipate ifta. Humu nipate hela kununua nguo za Idi za watoto siku ya Idi.
Kwa hiyo biashara ndo nakutia ujeuri, si ndio?
Acha basi, mbona unashikashika biashara hivi?
Acha mambo ya kijinga. Wewe kodi, wewe usinifanishe biashara na nyumba yangu. Sasa mimi nimekupangisha humu zaidi ya miezi mitatu.
Mzee, usifananishe biashara yangu na vitu vyako vya hivi vya kijinga hivi.
Kudada deki. Ndaro. Ndaro unafananisha nyumba yangu na hii kibiashara?
Unafananisha biashara yangu na hivi vitu vyako vya kijinga. Wewe mzee, kwanza mimi leo ni siku ya kuchanana ukweli na uwazi. Mimi nimefunga, siwezi kuficha ficha, nakwambia ukweli na kuchana makavu. Mimi hii nyumba yako nalalaga humu ndani.
Unataka kuniambia nini?
Usiku kuna watu wananiwangiaga, wananikalia kifuani. Na nikiwaangaliaga usoni vizuri kwa makini na kuona ni wewe, wewe ndio unatuwangiaga humu ndani. Yaani uniwangie na nikulipe. Kwa mazuri gani unayofanya? Nilipe kwa kazi unayotufanyia humu ya kutuwangia usiku. Mzee badilika, nakwambia. Na nikwambie tu ukweli. Unamwona huyu jamaa alikuwa yuko hapa? Yule ni jamaa yangu. Nimeshampa maelekezo nitafutie chumba huko. Na hapa nilipokaa niko natafutia chumba na hama hii nyumba. Naenda kuanza makazi mapya.
Kumbe hela unayo.
Wewe hapo unatafutia matatizo, wewe unatafutia matatizo, mimi siwezi kukulipa. Wewe kama unaweza unaamua chochote amua. Na Mungu, usichezee biashara.
Alafu kitu kingine ambacho subiri kwanza.
Fanya vitu vingine, usichezee biashara yangu, usichezee biashara yangu.
Ndaro.
Hapo nikienda kuvua kanzu nikabadilika, utaniona mbaya. Usitake nikabadilishe nguo.
Ndaro, nataka nikwambie tu kiustaarabu.
Usitake nikaenda kubadilisha nguo.
Hunijui mimi wewe.
Wewe unanijua?
Nataka nikwambie tu kiustaarabu, hunijui.
Wewe unanijua?
You don't know myself. You don't know my age. Mimi ni mchawi ambaye kwanza kabla watu kunijua nawajulisha kupitia image.
Hey.
Oh, Ndaro.
We. Usishike biashara yangu.
Ndaro.
Wewe ni mchawi, wewe mzee ni mchawi.
Ndaro.
Na yeye nyuma nitahama, wewe ni mchawi.
Ndaro. Wewe unijui mimi vizuri. Yaani unijui kabisa mimi.
Na mimi lengo langu sasa kujua. Nikujua nisaidie nini?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nina asili sio ya uchawi unaojua wewe. Mimi nina uchawi wangu internationally. Sio vizuri. Mimi nawajulisha watu kwa njia ya picha. Image, fact, energy. Sio vizuri. Sasa unavyotaka mimi nikufanyie huo swala wa uchawi, nitakuja nikuumize Ndaro. Ndaro, nipe biashara niondoke zangu. Au nilipe kodi baba niondoke.
Uchukue biashara. Nikaibe futari hapo.
Kwa katika biashara hii itatoka hii ni biashara hii. Hii ni biashara hii. Okay, fine. Chukua biashara yako, naomba kodi yangu.
Sina.
Ndaro, mbona ni kustaarabu tu babangu?
Sitaki ustaarabu.
Ndaro, mbona ni kiustaarabu tu babangu?
Alafu jina usihitaji sana, wewe ni mchawi. Sawa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unajua, okay, sawa.
Nani babako?
Fine. Ushaanza kunipanda kichwani. Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Unamwongelea nani Kiingereza?
Ndaro, nakwambia kitu cha ukweli kabisa. Kitu cha ukweli kabisa. Nitakuacha leo. Nakupa siku moja, one day per week. Ukilala humu ndani kwa amani, mama yangu niitwe mbwa.
Nalala, huu mwezi mtukufu nitasoma dua.
Mungu, nadhani Ndaro naomba biashara.
Mzee, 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 acha.
Ndaro naomba biashara. Ndaro, utavunja bwana, utamwaga pipi. Unataka umwage pipi hapa.
Ukimwaga biashara.
Wakati hizi ninavyofaidi.
Ukimwaga biashara.
Mbavu, nadaiwa afu naita mambo ya kijinga. Sasa utakuja kuleta ukichukua biashara yako kuja kulipa kodi.
Ukimwaga biashara.
Biashara hii katika biashara hii biashara.
Mzee.
Tunakupoza tu hapo. Kwa nafika hata 200,000. Pumbavu ni wewe. Per week my kodi.
Hanijui. Hanijui. Huyu mjinga. Gansei. Uko wapi? Sikia, njoo nakuja hapo, ngoja nije kuchukua chapo. Au njoo hapa maskani hivi. Unaona huyu mzee anazingua. Wewe njoo, ule mzee ameacha naye hapa. Sasa amechukua nani? Amechukua ule mzigo wote, ile biashara. Amechukua mzigo wote. Sasa sikia. Wewe njoo hapa maskani, tumfuate, tukamwashie moto. Ngoja njoo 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 chapo. Uje tu nani chapo. Fresh.
Wandalo. Vipi mwanangu?
Huyu mzee anijui.
Huyu mzee kachukua biashara?
Anacheza na ofisi za watu. Kaja akachukua mzigo wote, nimeulangua juzi, sijauza hata. Ndio ile nimekuonjesha wewe.
Kwa mwanangu, sikia.
Umeonja vibibi viwili vitatu na Jojo, kabeba mzigo wote. Ule mzigo bado mpya.
Sikia.
Nimeushusha kwa ajili ya kutafutia ifta mwezi huu mtukufu yeye amebeba.
Nimeumia sana. Sikia.
Sikia.
Badilisha nguo tukamvagae. Au hivi hivi.
So kama ningemfuata na kanzu ili ajue kabisa ni mwezi mtukufu.
Haina shida, si ndio? Fresh. Anabeba ofisi. Amejua ni kiasi gani, ni muda gani umetumia kupambana kupata mtaji wa namna ile.
Mimi namchukulia.
Ndio wazee wengine bwana.
Hataki nini sio kulipa kodi? Nachukua na kitu ambacho hamtaki, yani mnataka kujua sasa hivi wanangu. Hiki ndio chakula cha mchana. Wazungu huko wanaita foolish age. Kwa hiyo tunakipata hapa. Tunapata foolish age. Take this Mona Lisa. Take this Beatrice. Shika vizuri Beatrice, my take this na wewe. Shika na hii mpenzi wangu. Mwanangu hodari. Tunakula hiki ndio cha mchana. Yaani hatutaki tena kula kula tena sijui na mama yenu asiporudi.
Si yule pale.
Sina biashara ndio ile pale.
Twende tukaichukue.
Chukua. Sanya familia. Muoneshe sisi ni kina nani.
Biashara yangu si hapa.
Hii ofisi kahamishia huku kweli?
Anatoa sandaka lao, watu wako wanakula tu.
Tuheshimiane mtoto. Ni wanangu. Usiniambie natoa sandakalawe. Sandakalawe anatolewa na watu ambao kama ulifikiri
Anachukulia poa. Alafu mbona anakula pipi hao watoto wote? Mbona anakula pipi? Sasa nisikilize, nisikilize.
wachawi wanaogopa bangi. Haya.
Nisikilize vizuri wewe mzee. Wewe mtoto, unakula pipi? Tema, weka mkononi. Weka mkononi, tema. Wewe tema, weka mkononi. Wewe tema, weka mkononi. Na wewe tema, weka mkononi.
Ziko ngapi? Fanya hivi. Hii ni ivory. Wewe fanya hivi. Hii ya kuwasha. Wewe Pipi ya mafua.
mafua hiyo.
Wewe
Tony.
Lambalamba.
Ah, hii lambalamba.
Sasa sikia, ziko 1, 2, 3, 4, 5. Za kuwasha, pipi za kuwasha ni 100 100.
Na yeye
Hii ivory inauzaga 200. Za mafua ya kifua hizo nauzaga 200 200 na zenyewe. Hii afu hizi nimewakamata nazo, sijui zingine mmekula saa ngapi. Sasa hizi tunakatana kwenye kodi.
Kodi? Kodi 200 200 kodi.
Tunakatana kwenye kodi
Haya, unganisha hapo.
Iliyobaki utanidai.
Yule kala tatu, kala tatu, kala tatu, tatu. Unganisha, tufanye tu pipi ya Ivory zinauzwa 500 500 au pipi zote 500 500, 500 au buku buku sawa. Buku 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 buku. Buku 6,000.
Oya. Hivi unamuelewa huyu?
Kodi yangu wewe mtoto usiniletee mambo ya kipuuzi.
Oya. Unamuelewa huyu?
Oh.
Unamuelewa huyu?
Sasa asimuelewe babake atakula.
Nyie, hivi nyie mnamuelewa huyu?
Babake mimi.
Oya.
Baba yao.
Unamuelewa huyu?
Baba yao. Wewe taila. Chizi nini wewe?
Chiki hata nipanda kichwani.
Mwanangu.
Mwenzetu mwanangu.
Ili tujue tunafanya nini. Wewe pumbavu wewe, acha habari za kijinga. Wa, hiyo ni ofisi ujue. Acha habari za kijinga, hiyo ofisi ni yako pumbavu. Mimi sina kudai kodi.
Wewe mzee wewe.
Nini? Nini?
Bahati yako Bahati yako nimefunga.
Nini? Nini?
Nimefunga bahati.